Habari za saizi wapenzi watazamaji, ni siku nyingine tena tunamshukuru Mungu kwa kutupa uhai, na kwa siku ya leo nimekuletea episodi mpya, mwendelezo wa episodi tulioishia. Kumbuka hii ni Loit Nagin episodi ya 31. Tulipoishia ndipo tunapoanzia, na nakushukuru wewe mtazamaji uliochukua time yako sasa hivi kusikiza hii video mpaka mwisho wa movie hii hapa. Kama hujachukua hatua ya kusubscribe, bonyeza button nyekundu chini ya video hii hapa iliyoandikwa subscribe ili kujipatia mwendelezo wa season hii hapa. Tulipoishia kumbuka ndipo tunapoanzia, na ukumbuke kwamba tulipoishia ni kwamba ni huyu Loit Nagin akiwa kama mgeni rasmi katika sherehe, yani amekuja kumwakilisha babake. Kumbuka Loit Nagin ni nyoka, jina lake kamili anaitwa Shivani. Sasa amechukua sura ya mtu, amechukua sura ya mdada ambaye alikuwa ni special katika hii sherehe. Sasa baada ya kuja Anand Thakur akawa anamuhisia kwamba ni nyoka. Kumbuka Anand Thakur alikuwa anamuinda zamani miaka iliyopita, na alimbahatisha siku moja akamfungia. Sasa kwa hii mara ya pili anataka kumwaibisha mbele za watu. Anand Thakur katika sherehe hii hapa akaamua kualika waganga wale wa Kihindi. Kumbuka waganga wana filimbi zile. Sasa waganga wakawa wamekuja na Anand Thakur lengo lake ilikuwa ni kwamba amwaibishe huyu Loit Nagin ambaye kwa zamani alikuwa anaitwa Shivani. Sema amevaa sura ya Loit Nagin, kwa hapa anajulikana kama Loit Nagin. Sasa Anand Thakur na wasiwasi naye, alivyoamua kuita waganga, wale waganga wakaanza kupiga filimbi. Hizo filimbi kama kwa karibu au kama kuna mtu kama nyoka karibu, lazima atasogea karibu. Kama kuna mtu amechukua sura ya nyoka, lazima atabadilika. Lakini cha kushangaza mpaka muda kadri unavyozidi kwenda, kumbuka hii sherehe ilikuwa ni sherehe imeandaliwa kwa ajili ya watoto yatima. Sasa kuna huyu akawa ameingilia kati Loit Nagin. Sasa Anand Thakur akawa ana wasiwasi. Baada ya kualika waganga akawaambia waanze kupuliza hizo filimbi za kukamata manyoka. Wamepuliza, wamepuliza mpaka lisali na kata, lakini Loit habadiliki. Sasa Anand Thakur anaulizwa na mwenzake, mbona muda unazidi kwenda lakini habadiliki huyu mwanamke tunaomuhisia habadiliki. Lakini tukimwangalia Loit mwenyewe amekaza sura kwa kweli kweli. Ukweli ni kwamba Loit ni nyoka, hapo alipo ni nyoka, lakini mimi na wewe hatujui kwa nini habadiliki. Lakini kumbuke kwamba hizi filimbi zina uwezo mkubwa sana wa kumbadilisha kiumbe ambaye sio kiumbe wa kawaida kuwa nyoka, ni nyoka yani. Sasa waganga wanajitahidi sana kupuliza filimbi mpaka lisala kwanza likapita. Waganga hawajachoka, wanapuliza, wanasogea mpaka karibu kabisa na Loit Nagin kwa ajili ya kumfuma yeye Loit Nagin ili abadilike kuwa nyoka, ili watu katika sherehe wajue kwamba huyu sio binadamu wa kawaida na wajue kwamba sio mtu mzuri. Lakini kwa kushangaza muda unazidi kwenda tu, Loit habadiliki. Sasa Anand Thakur anaingiwa na wasiwasi, anaingiwa na uoga, anajiona kama vile amekuwa ni muongo, kama vile amefananisha huyu dada, kwa nini muda unazidi kwenda lakini habadiliki kuwa nyoka? Tutakuja kujua nini kimesababisha asibadilike kuwa nyoka. Kumbuka hii ni Loit Nagin episode 31. Kuwa na mimi katika mwendelezo upa. Sasa baada ya masaa mawili kupita, kumbuka waganga wamepuliza sana filimbi, wamepuliza sana filimbi, lakini hakuna kinachotokea. Wamejitahidi sana kupuliza, kupuliza, lakini Loit habadiliki. Sasa baada ya hapo, baada ya wao kumaliza tu kupuliza, cha kushangaza na cha ajabu ni ile Loit aliamka na kuwapigia makofi kwamba hongera, yani anafanya kama vile kwamba ilikuwa ni show. Ilikuwa ni show. Kwa anajua kilichokuwa kinaendelea, anajua yeye ndio alikuwa ametegwa, yeye ndio alikuwa mtu rasmi, lakini baada ya filimbi kupulizwa alisimama na kupiga makofi. Baada ya kupiga makofi na kumwambia Anand Thakur kwamba da, nashukuru sana kunikaribisha katika sherehe hii hapa, na nakushukuru sana kwa kuleta waganga kupuliza filimbi kama hizi hapa, kwa sababu kule kwetu waganga katika masherehe makubwa makubwa kama haya waga hawapatikani. Sasa Anand Thakur anaingiwa na wasiwasi, akamtokea tu kumpenda Loit Nagin na kusema na moyoni tu akasema ya kwamba huyu Loit Nagin inatakiwa aolewe, yani inatakiwa awe mpenzi wake, awe mpenzi wa mtoto wake, hasa awe mpenzi wa mtoto wake ambaye anaitwa Raji. Sasa baada ya hapo, baada ya filimbi kupigwa, lakini Lakini Nandani hakubadilika, ikabidi asimame na kumwambia, asante sana kuja katika sherehe hii hapa, pia nilikuwa na kuomba kukualika katika chakula cha usiku, katika ibada yangu ya usiku nyumbani kwangu, na kuomba uje. Akaongea na Nandani. Sasa Nandani baada ya kusikia hivyo baada ya kusikia hivyo akamwambia, samahani, naomba kwanza nitoke mara moja niende nje then narudi. Sasa Nandani ana sababu zake za yeye kutoka nje, kwa sababu alikuwa katika ile sherehe, firimbi zimetoka kupigwa, firimbi ambazo zingefanya yeye kubadilika kwa nyoka, lakini hakubadilika. Kwa hiyo alitoka nje. Baada ya kutoka, kumbuka kuna huyu Rohit na rafiki yake walikuwa kwa nje wamesimama wanamchungulia Nandani. Mmoja kati yao anampenda sana, anampenda sana, anampenda sana Nandani. Sasa baada ya kukaa kumchungulia, akapigiwa simu na rafiki yake. Baada ya kupigiwa simu, simu sasa ikawa imeshakatwa, kwamba alikuwa anataka kuongea na huyo Raji, simu ikawa imeshakatwa. Baada ya simu kukatwa, Nandani ile kipindi anatoka kwenda nje, ametoka kuongea na Anand Thakur, sasa anatoka kwenda nje, akakutana na huyu mshikaji. Mshikaji akampa ua, yes, akampa ua. Lakini Nandani alishangaa kwa nini apewe ua wakati hiyo sio special day, yani hiyo sio special day kwa ajili yake. Sasa ikabidi amwambie huyo alompa ua kwamba kwa nini unanipa ua wakati leo sio happy birthday yangu? Jamaa akamwambia kwamba hapana, hata kama sio happy birthday yako, lakini hili ua ni special kwa ajili yako, mimi nimekuletea kama zawadi na kuomba ulipokee. Kumbuka anampenda sana, anampenda sana, anampenda sana Nandani. Sasa imebidi tu ajitose kama mwanaume kuja kufunguka yake ya moyoni. Lakini Nandani akamwambia, nashukuru kwa kunipatia ua, sema nini? Ili leo ni happy birthday ya watoto yatima. Kwa zawadi kama hizi hapa zilitakiwa zipewe watoto yatima. Yaani hawa watoto yatima ungejitahidi ukatafuta zawadi ukawapelekea watoto yatima, ingependeza sana hata kwa Mungu. Lakini mshikaji akaambia hapana, unajua wewe ni msichana mrembo Nandani, na kusema kweli nimetokea kukupenda na kuomba upokee hii zawadi. Lakini matarajio yake yeye kama mwanaume kwa mwanamke yalikuwa ni ya kinyume cha yale alivyokuwa anatarajia. Alitarajia labda Nandani atapokea ua, atafurahi, atashukuru, lakini haikuwa hivyo. Nandani alikuwa busy na mishe zake. Nandani baada ya kupokea lile ua akasema nashukuru, asante, lakini kuna mishe moja nafati, yani kuna kitu kimoja anafanya. Sasa akawa ametoka amemwacha mshikaji mwenyewe. Sasa mshikaji akawa amefeli hapo. Baada ya kufeli sasa tu Nandani baada ya kutoka nje, kuna kitu alikuwa ameenda kufanya, tutajua mbeleni alikuwa ameenda kufanya nini. Kumbuka ametoka kwenye sherehe, zile sherehe waganga wametoka kupuliza firimbi. Sasa baada ya Nandani kutoka nje, baada ya Nandani kutoka nje akawa amerudi ndani. Kipindi anarudi ndani akamkuta Anand Thakur anaongea na simu. Sasa Anand Thakur alikuwa anaongea na mwanae Raji, anamwambia Raji ya kwamba inatakiwa wajiandae, ataenda na mgeni, ataenda na Nandani usiku katika maombi ya familia yao. Sasa kipindi anaongea hivyo, rafiki yake akaja akamuuliza, lakini Anand, kumbuka ulisema kwamba huyu Nandani ni nyoka, kwa nini firimbi zinapigwa hajabadilika? Sasa Anand Thakur ikabidi ajitetee kama mwanaume ya kwamba maybe itakuwa nimemfananisha, kwa sababu kuanzia firimbi zimepigwa mpaka zimeisha ni kitu kama masaa mawili yamepita, lakini Nandani hajabadilika, itakuwa sio yeye. Alafu huyu mwanamke inaonekana ni mzuri, napenda sana awe ni mmoja kati ya familia yangu, yaani napenda sana aolewe na kijana wangu ambaye anaitwa Raji. Kumbuka Nandani alikuwa na mpenzi wake enzi hizo miaka mingi iliyopita, naye ambaye anaitwa Raji, na yuko duniani hapa anafanya mchakato, anajitahidi sana kuja kumuona Raji wake, kwa sababu Raji wake alifariki. Baada ya kufariki akawa amezaliwa katika hali ya kibinadamu ya kawaida, sio kama nyoka. Sasa Nandani akawa amepewa hizo taarifa, ikabidi aje duniani kumtafuta mpenzi wake ambaye anaitwa Raji. Sasa hajamjua Raji ni nani mpaka sasa hivi, ana hamu sana ya kumjua, lakini Alivyosikia huyu mzee anaongea na simu, huyu mzee kipindi anaongea na simu, sababu huyu mzee alisubiri Nandini aje, akamwambia kwamba nataka, inabidi leo usiku uje katika nyumba yangu tufanye maombi. Ngoja kwanza nimpigie mwanangu afanye maandalizi hata ya chakula. Akawa amempigia. Sasa kwenye simu ile, kwenye kuongea na simu, akawa anaita Raji. Raji, nakuomba ujitahidi sana uandae lunch, uandae chakula, nitakuja na mgeni usiku, chakula cha usiku. Kwa hiyo natakiwa ujitahidi. Sasa Nandini baada ya kusikia neno Raji akawa amemkumbuka sana mpenzi wake. Sasa akawa amefurahi sana, kumbe Raji anapatikana katika nyumba ya mzee Anand Thakur. Sasa yeye kama Nandini kwa kawaida alikuwa ni wa kukataa, yani angekataa kwenda, lakini kwa sababu alisikia Raji mpenzi wake kipendalo chake kutokea zamani yupo katika nyumba ya Anand Thakur, hivyo hakusita kukubali. Raji mwenyewe ndo kama unavyomuona huyu hapa, mpenzi mtazamaji, Raji ndiyo huyo hapa ambaye anatafutwa na Nandini kwa hali na mali. Kumbuka Nandini si yeye Nandini, bali amechukua sura ya mtu, jina lake kamili ni Shivani. Sasa Shivani anamsaka sana Raji mpenzi wake, anampenda sana, wamepotezana miaka mingi iliyopita, japo huyu Raji amezaliwa katika ulimwengu wa kibinadamu. Sasa Nandini baada ya kusikia Raji anapatikana katika nyumba ya Anand Thakur, alifurahi sana moyoni, japo hakuonyesha kama amefurahi, na kumwambia Anand Thakur kwamba usijali, usijali, ya kwamba asijali, lazima atahudhuria katika maombezi ya familia. Sasa Anand Thakur baada ya kusikia hivyo alifurahi yeye mwenyewe kutoka rohoni ya kwamba kumbe mwanamke alikuwa anamfikiria kwamba ni nyoka si sasa, na amefurahi kwa Nandini kuitikia hoja yake yeye mwenyewe ambaye alikuwa anaitaka. Sasa baada ya Nandini ile kuondoka, akawa anajisemea moyoni ya kwamba huyu mwanamke Nandini ni mwanamke mmoja mzuri sana, nimetokea kumkubali na nimetokea kumpenda, japo napenda awe ni mmoja wa familia yetu, napenda aolewe na mwanangu Raji. Kwa hiyo mimi kama baba nitafanya ninavyofanya, nitafanya ninavyojua ili Nandini aje aolewe na mwanangu Raji. Sasa Nandini baada ya kutoka hapo akaa amepanda gari. Kumbuka Nandini ni mtoto wa bosi, Nandini kama Nandini, ila huyu ni Shivani kachukua sura Nandini. Sasa anaendeshwa kama mtoto wa bosi. Sasa ana bodyguard wake. Kumbuka bodyguard wake naye ni wale wale, ni nyoka. Sasa bodyguard wake akamuuliza Nandini, kipindi kile filimbi zinapigwa, wewe mbona hukubadilika wakati ilitakiwa ubadilike? Lakini Nandini ni mjanja, alisema kwamba kipindi aliona waganga wameingia na filimbi, alishtuka na kujisearch mfukoni. Baada ya kujisearch mfukoni, alikumbuka kwamba kuna vitu alipewa, kuna earphone fulani alipewa. Sasa kipindi kile tu waganga wameingia, alafu Anand Thakur akawa amegeuka pembeni kwa Nandini, kitu alichofanya alivaa zile earphone. Baada ya kuvaa zile earphone akajitahidi sana, akahakikisha earphone amezibana masikioni. Sasa kipindi kile waganga wamekuja, wanapuliza filimbi, wanapuliza filimbi, lakini Nandini alikuwa hasikii chochote kutoka kwa waganga. Isipokuwa hivyo Nandini angebadilika. Sasa yule bodyguard wake akasema, kumbe ulitumia akili sawa. Sasa baada ya kufika usiku, Nandini akawa katika safari ya kwenda kwa Anand Thakur katika sherehe, kwa sababu anampenda mpenzi wake Raji, anatamani kumuona. Sasa njiani akakumbuka, akakutana na wale wanyama ambao wanakulaga nyoka. Kumbuka huyu mnyama anamuona Nandini kama nyoka. Sasa Nandini baada ya kufika hapa akamuona huyu mnyama na anajua ni adui wa mnyama ni huyu, adui wa nyoka ni huyu mnyama anaitwa sijui kunguru kama sikosei. Anapenda sana kula nyoka. Sasa yeye anamuona Nandini ni nyoka, hamuoni kama binadamu wa kawaida. Kwa Nandini alijifikiria sana, akasema abadilike hapo awe nyoka ajifiche. Lakini asema hapana, anaweza akashtukiwa labda kuna mtu anamuona. Kitu alichokifanya yeye ni alikimbia, akajitahidi sana kutafuta sehemu ya kujificha. Lakini alibahatika kwenda kujificha katika mti fulani hivi. Sasa yule mdudu, yule ndege baada ya kutafuta tafuta kutafuta nyoka akamkosa. Alitafuta sana nyoka lakini akamkosa. Sasa baada ya kumkosa, Nandini akawa ametoka, amejitokeza. Nandini baada ya kuhakikisha kwamba nyoka yule mdudu ambaye anakula nyoka ametoka, Nandini akajitokeza. Sasa mimi na wewe ndugu yangu hatujui nini kiliendelea baada ya Nandini kukimbizwa sana na huyu mnyama ambaye anakula nyoka.
Usikose kufuatilia chaneli hii hapa.